Kwaje vele, mimi ni Jackson Jabele Bizmani na komeka safi kabisa. Hii hapa inaitwa BinaTV, unatupata kupitia mitandao ya kijamii. For more details, story mob kwa zile ambazo zinahusu ma celebrity mbanga zao, lakini pia zile mitikasi zao za kila day tunakuwa tunakusogezea kupitia BinaTV. I go by the name Jackson Jabele Bizmani na komeka kizazi kabisa. E bana, hii hapa inaitwa E Trending chimbomoko tu, ambapo tunakusogezea zile ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii, na leo tume step in kule Rock City Mwanza, ambapo hapa tunakutana na Baraka Da Prince. Tunafahamu mshikaji aliweza kutamba sana kupitia game la music la Bongo Flava. Tunafahamu back in the days Baraka Da Prince ilikuwa ni moja kati ya A-list ya wasanii ambao wana present vizuri kabisa game la mziki wa Bongo Flava. Lakini pia tukamwona Baraka Da Prince akiwa karibu kabisa na msanii Ali Kiba. Tunafahamu hilo, mpaka ikazaliwa collaboration kati ya Baraka Da Prince na msanii Ali Kiba. Lakini kuna moment tukamwona Ali Kiba akiwa anafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Baraka Da Prince wakiwa kule Rockstar. Tunafahamu hilo waliweza kuwa pamoja. Sasa mambo kama yameweza kubadilika hivi this time baada ya rumors kuweza kutokea kwamba Baraka Da Prince anajengua kupitia Rockstar na this time atakuwa anafanya kazi yeye kama yeye. Sasa mambo yakaanzia hapo bana, kila kukicha Baraka Da Prince akiwa anazungumza na waandishi wa habari amekuwa ni mtu ambaye anamkosoa sana msanii Ali Kiba, yani ni mtu ambaye anamzungumzia mbovu sana msanii Ali Kiba. Hii hapa ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii interview ambayo Baraka Da Prince alikuwa akihojiwa na mtangazaji na kuulizwa kati ya Ali Kiba na Diamond Platnumz ni nani kwa upande wake anahisi ni mkali. Yaani mtangazaji anamuuliza Baraka Da Prince kwamba hivi kati ya msanii Ali Kiba na Diamond Platnumz kwa upande wako ama mtazamo wako ni nani ambaye unahisi ni mkali lakini pia ana present vizuri kabisa game la Bongo Flava? Sasa kwa Baraka ambavyo amejibu hivi kwamba ni kama unamkosea sana msanii Diamond Platnumz, yani huwezi kumkompea Alikiba na Diamond Platnumz. Yeye kwa upande wake anahisi kwamba Alikiba level zake ni msanii. E bana, msikilize Baraka Da Prince zeni back again kupitia BinaTV.
Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Niulize kuhusu Best Nasso na Alikiba, sio Alikiba na Diamond bro. Sio kwamba Diamond si ni nani au nani, no. Diamond of course ni mkubwa, Ali kubwa sana.
Kwa nini tumlinganisha Alikiba na Best Nasso?
Maybe wanaweza kana watu wanaendana, lakini sio
Hawajui kuimba au wanajua sana kuliko Diamond?
No, Alikiba wewe, Diamond anaimba wewe. Jiheshimu sana mtangazaji yoyote.
Yeah, bana, ayo ni ya Baraka Da Prince, we signing out kupitia BinaTV. For more details, story mob, join up kupitia BinaTV, kupitia mitandao ya kijamii Instagram ni Bina Update, tufuate kule kwa ajili ya zile mbanga, lakini pia mitikasi ambazo zitakuwa zikiwahusu ma celebrity ama ma superstar. Lakini kupitia YouTube channel hiyo ni BinaTV, tufuate umo umo kwa sababu tuna yale ma story mambanga, ma celebrity, kitu gani ambacho wanakiendesha kupitia mitandao ya kijamii, yote tutakuwa tunakusogezea hapa hapa kupitia BinaTV. I go by the name Jackson Jabele Bizmani na komeka safi kabisa.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.